Tena leo nitakuwa na mambo kama 120 yanayowahusu wananchi. Nikiyamaliza kuyazungumza hayo, ninyi wananchi mtapima, je, mna haki ya kwenda kuchagua au mna haki ya kuandamana ili kusudi kudai reform zenu kwa ajili ya nchi yetu, kwa ajili ya heshima yetu sisi wa Tanzania. Leo nitazungumzia jambo moja tu, nitazungumzia jambo moja tu mahususi la watu wanaoitwa wafugaji. Mimi mkumbuke na declare interest, mimi ni zao la jamii ya wafugaji, natokana na wafugaji. Kwa hiyo ninapolizungumzia swala la wafugaji, maana yake ni jambo ambalo ninanigusa mimi personally, kwa sababu katika kipindi hichi cha miaka 5 kumekuwa na kampeni kubwa ya kuhakikisha kwamba wananchi wanaondolewa katika maeneo yao, wafugaji wananyang'anywa ng'ombe zao, wafugaji wamepigwa risasi, ng'ombe zao wameporwa ng'ombe zao, zimeuzwa ng'ombe zile zimeuzwa kwa thamani ya shilingi 100,000. Ng'ombe ambaye anatakiwa auzwe kwa shilingi milioni 1, ng'ombe ameuzwa kwa thamani ya shilingi 100,000. Halafu faini ya ng'ombe yenyewe inakuwa ni shilingi, ukikutwa kwenye hifadhi unapigwa faini ya shilingi 100,000 ng'ombe mmoja. Ng'ombe mwenye thamani ya shilingi 500,000, 600,000, laki milioni unapigwa faini ya shilingi 100,000. Ila gari lenye thamani ya shilingi milioni 300 likipata, yani likipigwa faini, likiona makosa linapigwa faini ya shilingi 30,000. Mnaweza mkaona sasa ninyi jinsi gani nyinyi wafugaji mnavyonyanyaswa katika nchi hii. Ni jinsi gani wafugaji hamna thamani katika nchi hii. Ni jinsi gani wafugaji hamtakiwi katika nchi hii. Lakini kwa takwimu kwenye nchi yetu tuna ng'ombe zaidi ya milioni 36, tuna mbuzi zaidi ya milioni 26, tuna punda zaidi ya milioni 4, tuna mbuzi zaidi ya kondoo zaidi ya milioni 9, 10 sasa hivi. Lakini tuna nguruwe zaidi ya milioni 5 na kuna kuku zaidi ya milioni 115 zaidi. Lakini utajiri wote huu wananchi wake wanaomiliki hawa hawana thamani yoyote. Ilani ya CCM ya mwaka 2025, ukisoma ibara ya 40, ukisoma ibara ya 40 5, yani ukisoma ibara ya 40 A 8 inasema hivi: kutenga, kupima na kumilikisha maeneo ya shughuli za wafugaji kwa wafugaji katika halmashauri zote nchini. Naambieni nyinyi wafugaji, ni halmashauri gani imetenga maeneo ya wafugaji? Jibu ni hapana. Sasa leo mmeletewa wabunge, mnaletewa wabunge ambao ni watoto wa viongozi, ambao ni viongozi, ambao ni wake wa viongozi, ambao ni familia ya viongozi. Hao ndio wanatakiwa kuwa wabunge ambao wanaleta kuwakilisha bungeni. Hivi nyinyi wafugaji mtapata nafasi gani ya kunanili? Wafugaji tuna population, yani jamii ya wafugaji ina population ya watu milioni 30, zaidi ya milioni 30. Lakini tunadharauliwa, tunaonekana kwamba sisi hatujitambui, tunaonekana sisi hatujielewi, hatuwezi kufanya lolote. Ninawahamasisha wafugaji nchi nzima, kokote mlipo, huu ni wakati wa kufanya mageuzi makubwa kuhakikisha kwamba sisi wafugaji tunapata heshima katika nchi hii, tunapata heshima ya wafugaji katika nchi hii. Hatuwezi kuwa ni watu ambao tunaletewa vibaraka, kwa sababu watakao kuja sasa lengo lao ni kwamba nyinyi ni mifugo yenu yote itaondoka. Wanataka waiondoe mifugo yote katika nchi ili kusudi wale wachache, wale viongozi wachache wanaomiliki ng'ombe, wanaomiliki mifugo, wale ndio wawe watawale soko. Yaani maana yake wanataka kumonopolize ile eneo la ufugaji. Sasa ninyi wafugaji mna nafasi kubwa ya kuleta mageuzi makubwa katika nchi. Ninawahamasisha nchi nzima, tukatae kabisa.
Tukatae kabisa na tuunganishe nguvu yetu kuonyesha hasira yetu dhidi ya unyanyasaji wa wafugaji, dhidi ya mateso ya wafugaji, dhidi ya mauaji ya wafugaji, kwa sababu yalitokea bungeni nafikiri miaka miwili, mwaka mmoja uliopita. Wabunge wamelalamika, ripoti imetolewa, wabunge wanatoa mpaka ripoti ya jinsi gani wananchi walivyouawa, walivyoteswa, walivyonyanyaswa, walivyoporwa rasilimali zao, lakini serikali haijali chochote kuhusu wafugaji. Halafu baadaye mnaletewa baskeli, mnaletewa pikipiki, mnahongwa hela, mnakubali nyinyi? Mtakuwa hamjielewi nyinyi.